Bwana mtazamaji, hapa ni Mafia Gym ama unaweza kuita Mafia Boxing Arena. Ni ukumbi ambao ndo ukumbi mama wa gym hii ya Mafia ambayo iko chini ya Mafia Boxing Promotion, ambao pia pale ukifika Magomeni sokoni unakutana na Mafia Gym. Zote hizo ziko chini ya uongozi wake. Lakini sisi tumekuja hapa kutembea nini? Tumekuja kuzungumza na mabondia ambao wanakwenda kuingarisha tarehe 5 mwezi wa 10 knockout mama, na hii ni Road to mwezi wa 10 tarehe 5 ambako tutakwenda kushuhudia zile KO za mama zinapigwa, na siku hiyo tunaoshuhudia mabondia wa Kitanzania kutoka Mafia takriban 10 watapanda ulingoni kucheza na mabondia kutoka nchi za nje, unasema ama nchi za ng'ambo katika usiku huo. Na miongoni mwa hao ni huyu ambaye yupo kwenye kona. Ukiwa bondia unajua maana ya kona. Kona ni maeneo moja muhimu sana. Wanasema ukimpeka mtu kwenye kona, maliza, finish, finish, maliza. Wanasema hivi bana, pumzi umenyonya miaka miwili wewe, shughuli ishi hapo hapo. Basi ndio hii kona ambayo amesimama champion ambaye atakwenda kutuambia jina lake ni nani, lakini pili kwenye career yake ya boxing anakwenda kupigana pambano la ngapi na mambo mengine kama hayo. Mimi naitwa Isike Fred El Capitano, champion wa hii shughuli ya leo. Jina lako nani ndugu yangu?
Bwana, mimi naitwa Kalolo Amiri, ni bondia wa Mafia Boxing Promotion.
Yeah.
Yeah.
Bwana Kalolo Amiri, una jina la ziada wanasema AKA tuna mjini, yani jina la kubandikiwa mbele na washikaji wa Kulungwa.
Hilo jina lenyewe la Kalolo wenyewe wamenibambikia kwa sababu mimi naitwa Hussein Amiri. Yeah.
Hii Kalolo inatoka wapi sasa?
Yaani Kalolo kuna mchezo fulani vya kibaskeli nilikuwa napenda kucheza sana. Kwa hiyo ule mchezo kila nikienda ile sehemu ya tunapofika ndo kama tunaenda kucheza game. Nikifika pale mimi namchagua mchezaji mmoja ambaye anaitwa Kalolo.
Mmoja.
Kwa hiyo wale washikaji pale wakaona, ah, mbona kila akija mtaka Kalolo, kila akija mtaka Kalolo, ndo wakaona bora niite Kalolo, Kalolo. Kwa hiyo jina likakuwa, kuna wakanichapishia t-shirt fulani nyuma ameandika Kalolo. Ushaona, ikaa kila nikipita sehemu naitwa Kalolo, nashtuka, Kalolo. Ah, basi jina likakaa.
Au sio?
Na ni ila nashukuru Mungu limekaa na limekuwa kubwa zaidi, limetambulika ya.
Okay. Na mwanao Kalolo mna mawasiliano mpaka leo au yuko pia Mafia hapa? Inawezekana mtu yuko hapa hapa au ndio yuko milimani?
Hapana, wako milimani huko Tanga. Ya, kwa sababu yani Kalolo sio kama huyo Kalolo labda ni mtu ambaye niko naye. Hamna. Yani Kalolo ni game ujue.
Ah, ni game inaitwa Kalolo. Ah, okay.
Kalolo ni game. Yeah.
Bwana mtazamaji, umepata kujua kwa nini anaitwa Kalolo. Yaani Kalolo ni kala ka game ambacho kwa anakipenda. Lakini miongoni mwa champion ambao watakwenda tarehe 5 mwezi wa 10 kung'arisha pale usiku wa boxing Tanzania. Shughuli ni moja tu, itakuwa pale maeneo ya Magomeni sokoni kwenye Mafia Gym. Umejiandaaje sasa kuelekea tarehe 5 mwezi wa 10?
Bwana bro, mi kuhusu maandalizi yani nashukuru Mungu mpaka sasa nimejiandaa vizuri na nipo fiti, yani nipo fiti kali kiti, yani nipo nondo. Yeah.
Unakwenda kwa Watanzania wangependa kufahamu unakutana na bondia kutoka wapi, ana rekodi gani na umejiandaaje kwenda kumalizana naye kabisa?
Nacheza na bondia kutoka South Africa anaitwa Kato Bonokwane. Yeah, ni bondia mkubwa sana South Africa pale, sema anakutana na damu changa sasa hivi. Kwa hiyo ukubwa wewe ni kwake yeye kutoka huko kwao, lakini bongo ni ngumi, leo akija nikupigwa tu.
Na umemtazama vizuri na benchi lako la ufundi, nikizungumza walimu wako, na umeona huyu akija huyu anakauka.
Yeah, nimekaa chini na viongozi, fiona Atibu Ba, ushaona, pamoja na bwashemeji wangu nimemuonyesha pia. Kwa hiyo yeye kakaa pia akamwangalia akaona da bwashe huyu tunampiga.
Okay.
Kwa hiyo viongozi wamekaa wameangalia akaona asumbue.
Safi sana. Mtanzania mwingine ametuahidi kwamba tarehe 5 mwezi wa 10 sisi cha kufanya tununue tiketi afu tuende pale tukashuhudia namna ambavyo Kalolo anamfanyia unyama mbaya bondia kutoka nchini Afrika Kusini. Nataka uniambie kitu kingine. Mchezo unaenda kucheza tarehe 5 mwezi wa 10, ni game yako ya ngapi kwenye game yako ya ngumi, na kama ni ngapi umeshinda ngapi, umetoka sare ngapi, na pia ni mchezo wa ngapi kimataifa kwako kucheza bondia kutoka nje ya nchi?
Hii game unaocheza tarehe 5 ni game yangu ya 10.
Okay.
Yeah, ila Kati ya hizo game 9 ambazo nimecheza, nimedraw moja, tatu nimeshinda kwa pointi, hizo zilizobaki nimeshinda knockout.
Hujawahi kupigwa?
Hapana. Sija.
Kwa hiyo wewe ni Mayweather wewe. Kwa hiyo uchungu wa ngumi wewe hujui, si ndio?
Hizo Mayweather yenyewe ananitaga Canelo bwana.
Canelo, vijana wote mmemchagua Canelo, si ndio? Kwa hiyo manake tafasiri kwamba hujawahi kupoteza fight yoyote, si ndio?
Yeah, sija.
Na katika hizo fight zako zote 9 10 ulizopigana, zipi zilikuwa za kimataifa? Ama zote ulipigana za nje au ilikuwaje?
Za kimataifa ni fight mbili na hizi ndo nimecheza kimataifa, ila zilizobaki wote nimecheza na bondia ndani.
Mabondia wao wa kimataifa ulipigania hapa ndani au ulikwenda nje wewe? Walikuja hapa.
Walikuja hapa.
Na nani? Au kutoka nchi gani na nchi gani? Naweza kama majina kama umesahau.
Wengi mi naenda kwa hatua. Ushaona? Tanga nimecheza na bondia kadhaa, Dar es Salaam pia nimecheza na bondia kadhaa, sasa hivi nimehamia South.
Sasa hivi South.
South unaocheza naye ni wa pili, ushaona? Kwa hiyo nikishamalizana naye huyo, nasogea mbele tena nahamia mji mwingine.
Unasogea mbele tena.
Hapa nitakaa na viongozi wangu na hapa bwana tuhamie Ghana. Yeah, tuhamia Ghana, tutachukua bondia tutacheza naye.
Mimi nilikuja hapa Mafia, ukiacha ile pambano la Sabelo, kuna pambano lilikuwepo ndani hapa, mlipigana wenyewe kwa wenyewe, wengi mlikuwa mnapeana wenyewe kwa wenyewe hapo. Nilikushuhudia unapiga sana ngumi, yani kwenye kurusha ngumi, yani wewe mtu akisogea karibia kuna enjoy sana kupeshana ngumi, unarusha sana ngumi na una nguvu sana. Sijajua uko kwenu umechanjua mku wa aina gani. Debs. Nilisikia jina hapa la shemeji, shemeji mpige huyo, shemeji malize. Nikasema bwa shemeji nakuaje?
Yeah, ni sahihi kwa sababu wewe ulikuwepo, uliona ile fight nilivyocheza, si ndio? Mimi ile fight sio kama labda nimechanjiwa, labda sijui nimechanjiwa muku, hapana.
Haujachanjua muku?
Sijachanjiwa muku wala nini. Mimi ni gazabu zangu tu za maisha, ndio maana ukaona narusha miguu ile. Mazoezi makali, mixer ilikuwa tunafanya mazoezi hapa. Hasa mechi ile tulifanya mazoezi mpaka mixer nilikuwa nalia hapa natoka machozi kwa sababu mazoezi magumu, ushaona. Kwa hiyo yani mpaka mimi kucheza ile fight ilikuwa ni zile gazabu ambazo nimezipata nyuma katika kupitia mazoezi, ushaona bwana. Ndio nikaona mimi katika fight lazima yani pambane kwa vyovyote yani. Kwa sababu kwanza ile fight iliniumiza siku ya uzito, mpinzani wangu ambaye alikuwa nikicheza naye hajatokea. Yeah.
Afu ushakula tizi sana.
Tizi sana hajatokea, alafu mpaka inafika ile siku ya fight mimi kaa sijui kama nacheza na nani. Ushaona? Ile siku ya fight nimekaa saa 12 ndo kuna bondia akajipendekeza ambaye ndio niliocheza naye. Ushaona? Kwa hiyo yule bondia kujipendekeza saa 10 mimi nimeshakaa, yani najua sitocheza ni siku ya leo. Ushaona? Sababu bondia hajatokea, ndo meneja ndo anipigia simu, Kalolo bwana kuna bondia. Kaambia ana uwezo wa kucheza naye, atacheza na atakupiga. Kaambia vipi, yuko vizuri? Akaambia yuko vizuri huyu bwana, kucheza naye atakupeleka sehemu fulani. Kaambia basi poa, mimi niko tayari cheza naye japokuwa simjui.
Sijui.
Kweli bwana, siku hiyo nimekaa hapa, akaja muda huo sasa fight zinaendelea ndani. Ushaona? Akaja hapa tukaletwa mezani tukapima. Ushaona? Ikawa kanizidi kilo 1, mimi nilikuwa 55, alikuwa 56. Kwa hiyo mimi nikamwambia meneja huyu mimi nitacheza naye fresh, haina noma wala nini. Na siku hiyo ndo fight ikawekwa hapo. Kacheza mwenyewe, kazi umeiona.
Kwa shughuli ilikuwa ni kubwa sana. Sasa hii bwa shemeji anakuja na nini? Uitwa jina hilo bwana shemeji.
Shemeji, mimi hapa ni Mtanga.
Kumbe product ya Tanga hii.
Mimi Mtanga.
Mzigo wa Mbondei Msambaa.
Mimi Msambaa. Kwa hiyo kama Msambaa, unajua Bashe bwana kamuelewa dadangu alipokuja kule, kamuelewa dadangu, afu yani sio dadangu, yani sana wazazi naye tumbo moja, ila ni dadangu wa jirani. Ushaona bwana. Ya, kwa hiyo mwenyewe kazimikia Bashe, kamsogeza na akaona na mimi shemeji yake pia asiniache Tanga, bidi na mimi anisogeze kuneka sehemu fulani.
Maisha connection bwana, sikwambie mtu.
Kwa hiyo ndo hivyo yani, ndio unaona Bashe nini yani ndo hivyo.
Nataka unitajie mabondia watatu wa Tanzania ambao unaupenda mchezo wao, hata kama ulishawahi kupigana naye, hata kama yuko Mafia, hata kama hayuko Mafia, lakini hata kama uzito wako, hata kama sio uzito wako, lakini unapenda tu game zao ambao wanacheza. Watatu tu.
Na uniambie kwa nini?
Bwana, kwanza nikizungumzia kuhusu mabondia, yani siwezi kumwacha Ibrahim Mafia kwa sababu Ibrahim Mafia ndo bondia alionifanya mimi hapa mpaka nikacheza mchezo wa ngumi. Ya, kwa sababu kuna kipindi mimi kwa sijui hata ngumi, nilikuwa sichezi ngumi wala sina mpango wa ngumi. Ila kuna game moja ilichezwa Tanga pale Ridochi, ilikuwa main card Inesa ilikuwa Kamote. Ibrahim Mafia naye kawa anacheza. Kwa hiyo baada mimi nilienda, nilivutiwa tu yani kwa sababu ile unashongesha yangu ila sijui kama ni nini yani kinacho nanili kinachoendelea. Kwa pale namuona Kamote amepima, mara namuona Ibrahim Mafia naye apima, nikaona mbona mtoto mdogo afu anacheza ngumi? Shona bwana, haogopi. Akasema mimi nitafuatilia. Kweli siku ya fight nimetoka mapema, mimi ndo umeona pale ukumbini? Ya mimi ndo wa kwanza yani kufika, nimefika pale saa 11 yani kwa sijui hata muda ni watu wacheza muda ngumi saa ngapi.
Kufika.
Nimefika pale kweli nimekaa na vitu kumepambwa nini. Katafuta sehemu nikakaa. Kwa imefika saa 1 ile watu wameingia, mabondia nao wameanza kucheza, mara muone Ibrahim Mafia, nikaona mbona mshikaji mtoto afu bado anacheza ngumi, haogopi kupigwa. Ila pale pale ni siku ile nikaona da, kuna mimi pia hiki kitu naweza nikakifanya afu yani kinawezekana. Umeona? Kwa hiyo pale nilipotoka pale mimi nikaanza kujifunza ngumi, nikaanza kujifunza nikacheza amacha. Ushaona kucheza amacha ndo nikatoka amacha nikaja pro.
Ndio tunakuona leo.
Ndo sasa hivi ndo mimi hapa ambaye mnaniona hapa nipo Mafia. Ila tangu nimecheza pro sije kucheza sijui ngumi, sijui akaanza nani Semunyu sijui na ila nimecheza Mafia na kuna fight aliandaa pia promoter Mwazoa. Yeah, pia nimecheza, nimeshiriki pia katika mchezo wake alioandaa. Kwa hiyo ndo hivyo, ila game nyingi nimecheza kupitia Mafia.
Bondia wa pili unamkubali nani na kwa nini?
Bondia wa pili namkubali sana bro Juma Choki.
Kwa nini?
Juma Choki mimi namkubali sana kwa sababu ni bro ambaye anani-inspire sana, afu mwenyewe namkubali. Ila mimi nilikuwa sijuani naye bro Juma Choki, ila kuna siku moja hivi alikuja Tanga na Ibrahim Class. Kuja Tanga na Ibrahim Class, sina mazoea naye wala nini. Ila mimi nilikuwa na mazoea na Ibrahim Class, ila nikakutana naye bro, hivyo hivyo bwana mdogo wangu Kalolo, ba hivyo tumazoea tu yani. Ila ikafika stage mpaka yeye mwenyewe ananikubali. Pia akija Tanga ananipigia, "Wa Kalolo uko wapi?" Niambia niko home. Anakuja mpaka home, unajua story nini. Tunaenda mazoezini. Kija Dar pia vile vile. Naenda na bunda kwake. Ushaona? Tunaenda mazoezini fresh yani. Ukiwa na game kama hivi naweza nikamuita bwana bro njoo, anakuja ananipa sparring, yeah.
Bondia nambari moja unamkubali na ni kwa nini unamkubali sana?
Nambari 1.
Nishatajia wawili hapa, namba 3 na namba 2.
Wa pili Fadhili Magia.
Kwa nini?
Fadhili Magia mimi namkubali kwa sababu ni bro pia ambaye anatoa changamoto sana kwenye kilo zetu. Ushaona bwana. Afu ni bro pia ambaye anadharau, anamheshimu mkubwa na mtoto vile vile. Na mara nyingi huwa tunapokuwa na fight kama hivi pia tunamuita bro njoo kuja kutupa support wadogo zako. Ushaona? Yaani mimi naweza nikampigia simu hata sasa bwana bro njoo. Bwana mdogo wangu vipi una issue gani? Kama jana nilimpigia jana. Bwana bro ungekuja kutupa sparring bwana kwa sababu kuna mechi ngumu. Basi mdogo wangu nitakuja hata jioni. Kwa jioni alikuja hapa akacheza cheza sparring. Kaondoka, ila pia ni bondia ambaye mimi namkubali sana, simpingi hapo. Yeah.
Bwana, chata kubwa imeandikwa Mafia Boxing Promotion kwenye hii nguo yake ya mazoezi ambayo asubuhi hii wanamaliza mazoezi na wanajiandaa kuelekea masjidi kupata dua. Maanake leo ni Ijumaa ya biriani, pia baada ya kupata mswala tunabofya mambo yangu. Nataka nikupe maiki uongee na Rais Samia sasa, ambaye tarehe 5 mwezi wa 10 nyinyi ndo wenye tukio kubwa mkimheshimisha yeye kama Mtanzania nambari 1, mwanamichezo nambari 1. Kwa sekunde isiyopungua 30 mkaribishe tarehe 5 mwezi wa 10 na neno lolote zuri unaweza kumwambia. Hii ya kwako, shika wewe leo, mimi nakaa mbali.
Mimi kwa jina naitwa Kalolo Amiri. Cha kumwambia mamangu Samia Suluhu Hassan, yani siku hiyo Mama akae tu kwa kuangalia tunavyowakanda wageni, kwa sababu vijana wake tuna hasira, ushaona. Na kwanza ningemshukuru mama pia kwa kusapoti vipaji, ushaona bwana. Kumeanza na goli la mama, sasa hivi ni knockout ya mama. Kwa hiyo cha kumwambia mama ni siku hiyo bora kufa kuliko unyonge. Yaani tutakubali kufa kwa kutetea nchi yetu. Ushaona, ila hatoki mtu. Tutapigana kinoma. Mama wewe siku hiyo chukua maji ya baridi, kaa kwenye kochi, cheki burudani.
Au sio?
Ya, nakuambia wasamba wenzangu bwana.
Mwambie Kisambaa.
Yaani hiyo siku ija siku ndo tukigoja kwa hamu izabua. Kisha siku hiyo sio kuikaa nyumbani. Mwize muwe nchegoshwa mdugu wenyu nkinwani. Niandae mzinga huo. Yaani sio mzinga kutio kwamba anyuki. Yaani mzinga wena msuma indai. Nijituwe zinu. Haya.
Bwana MC wa shughuli amemaliza shughuli yote hii na sasa tunamwacha akajiandae kuelekea msikitini kwenda kupata kidogo masuala ya dua. Maanake Mafia msingi wao mwingine ni ibada, mazoezi, kujituma, kujitunza ili ufikie malengo yako. Championi wa hii shughuli ni mimi Sike Fred Eli Kapitano, na hii ndo V ama Engo wanasema wenyewe, na huyo ndo champion Kalolo ambaye tumetoka kuzungumza naye. Tarehe 5 mwezi wa 10 ni knockout ya mama Magomeni sokoni ama Mafia Gym pale Magomeni, ukumbi wa kisasa na kimataifa. Tutakwenda kushuhudia mapambano takribani 10 na kuendelea. Mabondia 10 kutoka nje ya nchi watakuja kucheza na mabondia wazawa takribani 10 na kuendelea, na Mafia itatoka takribani mabondia 10 na kuendelea. Kama unakaa nyumbani, jitahidi sana ujue kila kitu kinachoendelea pale Mafia Gym. Shukrani sana master.
Nashukuru kaka.
Asante sana.
Tuko pamoja.